Bana, tangu kuanza kwa msimu mpya wa 2019 na 2020 wa Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya Vodacom, sasa kuitwa VPL Vodacom Premier League, hatujamuona John Raphael Bocco uwanjani akisaidia timu yake ya Simba. Ikumbukwe msimu uliomalizika alianza vizuri sana, lakini pia alimaliza vizuri sana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. John Raphael Bocco Papa akiwa ndo captain wa timu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako aliweza kuisaidia sana kunako msimu uliopita kuweza kulitoa kombe la pili mfululizo akiwa ndo mabingwa watetezi mpaka sasa. Ikumbukwe Simba mpaka sasa pia ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa anaongoza akiwa na pointi 12 baada ya kucheza michezo minne bila John Raphael Bocco ambaye alipata majeraha akiwa na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikijiandaa kwenye michuano ya CHAN pamoja na michuano ya AFCON, ambako pia kwenye maandalizi hayo ilimsababisha pia kutokuonekana kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ligi kuweza kuanza dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Mtibwa, lakini pia dhidi ya Kagera Sukari na dhidi ya Biashara United, na kabla ya kuisubiri pia michezo ya kirafiki iliyochezwa hapa katikati ya kimataifa ikiwemo mchezo wa Bandari, Mashujaa, lakini pia Eagle Naro kutokea Burundi na mengine mbalimbali pia ambayo ni ratiba ambazo zilikuwa katika kalenda ya FIFA ambayo pia ilikuwa ikishuhudia michezo hiyo, kuweza kuona ni kwa namna gani pia timu hizi zilikuwa zikijiandaa na kuweza kuona ratiba mahususi kwa ajili ya timu zote hizi mbili. Lakini licha ya John Raphael Bocco, nahodha wa Simba, tayari ameanza mazoezi mepesi ndani ya siku 7 atarejea uwanjani, jambo ambalo limeongeza tabasamu kwa kocha mkuu Patrick Aussems, huku akiacha balaa kwa wachezaji wenzake ambao watakuwa na vita ya kutafuta namba upya. Bocco ni kipenzi cha Aussems kutokana na kuwa na mfumo wake tangu msimu uliopita. Aliwahi kuanza kwenye kikosi cha kwanza akiwa anaumwa katika mechi dhidi ya Coastal Union. Msimu huu hajacheza mchezo hata mmoja kama alivyokujuza, kutokana na kusumbuliwa na majeraha ndani ya klabu hiyo ya Simba, ambako mpaka sasa pamoja na kusumbuliwa kwake na majeraha aliko nje ya uwanja kwa muda huo wote, lakini Simba ingali pia ikaendelea kufanya vizuri kutokana na namna ya kujiimarisha kwa kupata ushindi katika baadhi ya michezo ya kanda ya Ziwa dhidi ya Kagera Sukari iliyowasumbua sana msimu uliopita 2018-19, lakini uteja huo ukamalizwa msimu huu 2019 2020 kwa kuweza kuwachabanga goli 3-0, Meddie Kagere akiwa sehemu kubwa ya uhusikaji wa matokeo hayo, kwa sasa akiwa anaongoza akiwa na magoli 6. Licha ya kusimama kwa ligi kwa siku kadhaa, ligi itaendelea tena na dhidi ya Azam ndio utakuwa mchezo wa kwanza kwa mwezi Oktoba baada ya ligi kuweza kusimama kwa muda, na inatarajiwa pia kwa John Raphael Bocco kuweza kuhusika kunako mchezo huo, na ikiwa ni timu yake ya zamani, huenda pia kukawa na matokeo chanya kwenye mchezo huo dhidi ya wanalambalamba na waokamandazi kutokea Dar es Salaam. Nazungumzia Azam, ambako Simba kwa namna mfumo wa Aussems ulivyokuwa, hali itakuwa ngumu kwa viungo ambao watakuwa wakigombania namba, kwa kuwa walikuwa wakishika nafasi ama wakishika nafasi Bocco kwa muda. Mfumo wa 4-3-3 Aussems msimu huu mbele alikuwa na Mpanga Hassan Dilunga, Deo Kanda pamoja na Meddie Kagere. Wakati mwingine alimtumia Ajib kwenye mchezo dhidi ya Biashara United, lakini akiamua kutumia 4-4-2 mbele alikuwa na Mpanga nafasi Sharaf Shiboub kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari, alimtumia Clatous Chota Chama kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Hivyo kurejea kwa Bocco hapo kuna mchezo mchezaji lazima aanzie bench kumpisha John Raphael Bocco. Lakini yote kwa yote inaaminika kwamba Mbelgiji Patrick Aussems amekuwa na mfumo mzuri sana, lakini pia amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitumia wakati wao mzuri, ama kocha ambaye amekuwa akitumia wakati wao mzuri kuweza kuwaunda wachezaji ama kutengeneza mfumo wake, na naamini tayari ameshajua solution, lakini pia nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na ameibuka kuwa kocha bora kwa misimu kadhaa mfululizo kutokana na aina na namna ambavyo amekuwa akikijenga kikosi chake na kupata ushindi mbele ya timu kadhaa wa kadha ikiwemo timu ambazo ziliwasumbua sana msimu 2018 na 19. Lakini Aussems alisema kuwa wachezaji wote wa Simba ni sawa na wana kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya kutetea ubingwa kwenye kila mechi. Anahitaji kuona timu hiyo ikishinda bila kujali nani anaanza. Ananukuliwa akisema kila mchezaji kwangu ana umuhimu, hata Bocco pia ni mchezaji muhimu, nina amani ama ninaamini kurejea kwake kutaongeza ushindi ama ushindani na morali kwa wachezaji. Haya inasema Patrick Aussems wakati akimalizia kuzungumzia kuhusiana na taarifa hii. Lakini kubwa zaidi jingine Kumuona John Raphael Bocco akiwa anarejea ni mwamko mkubwa sana kuelekea kunako mchezo wa Oktoba 23 dhidi ya wanalambalamba kutokea Chamazi. Nazungumzia Azam FC ambako watakuwa na mchezo mgumu sana kuweza kuwakabili Simba Sports Club ambayo imeshinda michezo yake minne mfululizo, lakini pia Azam mwenyewe mpaka sasa hajapoteza mchezo hata mmoja kunako ligi kuu Tanzania bara katika michezo mitatu ambayo wameshakwisha kuicheza. Ungana nasi tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali, katika kuhakikisha kwamba una subscribe na baada hapo unakuwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali zinazokuchukua nafasi kote ulimwenguni. Wakati mwema kwako.